So ujumbe wetu wa leo ni nabii tatu ambazo Biblia imetamka, na hizi nabii tatu ndizo zitafanikisha mimi na wewe kwenda mbinguni. Wale tu ambao wataelewa unabii huu ndio watafanikisha mambo yao kwenda mbinguni. Wale ambao hawaelewi unabii huu basi watafanikisha kwenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 24 mstari wa 7. Huo ndio ujumbe wa Mungu wa leo, na ni vizuri sote tuweze kuelewa ili safari yetu ya kwenda mbinguni isiwe ya kutatizika. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 24:7 inasema ya kwamba kutakuwa mataifa yatapigana wenyewe kwa wenyewe, wafalme watainukiana wenyewe kwa wenyewe, kutakuwa na ukame na kutakuwa na mtetemeko wa ardhi. Manake nimegundua kwamba Wakristo wengi, watumishi wengi wamekuwa wakipotosha hichi kifungu kwa muda mrefu sana. Wacha tuanze na kauli ya kwanza. Imesemekana kwamba kutakuwa na vita, mataifa yatapigana wenyewe kwa wenyewe na wafalme watainukiana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ni point number 1. Na hivi majuzi, wiki mbili zilizopita, kuna nchi ambayo inaitwa Iran, ambao katika Biblia ni mji ambao Danieli alikuwa akiishi kitambo. Sasa hivi inaitwa Iran. Wakati alikuwa inaishi Persia ama the Prince of Persia. Ilirusha mabomu mengi sana kwa nchi inaitwa Israel. Wale ambao wanaangalia habari, wangapi wanaangalia habari? Wiki mbili zilizopita nchi ya Iran ilirusha mabomu zaidi ya 500 kwa nchi ya Israeli. Na kabla ya hapo Israeli pia ilipigana na nchi ambayo inaitwa Hamas. Na kabla ya hapo sote tulishuhudia kwamba Russia ilipigana na nchi ambayo inaitwa Ukraine. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla ya hapo Amerika ilipigana na nchi inaitwa Libya mpaka rais wao Muammar Gaddafi akauliwa. Na kabla ya hapo Amerika pia ilipigana na Iraq mpaka Saddam Hussein akauliwa. Na kabla ya hapo Amerika ilipigana na Iran. Bwana Yesu asifiwe. Na kila wakati kukiwa na vita hapa duniani vya kidunia, Wakristo hukimbia kwa mtandao na kusema ya kwamba tutubuni dhambi, siku za mwisho zimefika. Kwa sababu gani? Na Wakristo wengi huwa wanataja hichi kifungu kusema maandiko yamesema kwamba mataifa yatapigana, na kwa kweli tunashuhudia mataifa yanapigana. Lakini mtoto wa Mungu, leo hii nataka nikuhakikishia kwamba vita ambavyo vinaendelea duniani sahihi havihusiani kabisa na hichi kifungu. Vita vya Amerika, vita vya Israel, vita vya Russia, vita vya Ukraine, vita vya Hamas, vita vya Israeli havihusiani kabisa na hichi kifungu. Lakini Wakristo wengi wanahusisha kifungu hichi na vita ambavyo vinaendelea duniani. So swali ni, wakati Yesu aliposema mataifa yatapigana wenyewe kwa wenyewe na wafalme watainukiana wenyewe kwa wenyewe, alimaanisha nini? Yesu alimaanisha kwamba kabla mimi nirudi hapa duniani mara yangu ya pili, kutakuwa na vita kati ya injili ya uongo na injili ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na vita kati ya mafundisho ya uongo na mafundisho ya ukweli. Kutakuwa na vita kati ya manabii wa ukweli na manabii wa uongo. Kutakuwa na vita kati ya wainjilisti, kati ya walimu wa neno wa ukweli na wa uongo. Watapigana usiku na mchana kwa mtandao kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. So hivi vita ni vita kati ya mafundisho ya uongo ambayo ni injili ya uongo. Watawapiga vita wainjilisti wa ukweli. Manabii wa ukweli Watawapiga vita manabii wa uongo. Na hiyo ndio Yesu alimaanisha kwamba mataifa yatapigana yenyewe kwa yenyewe. Mataifa ni dini. Mataifa ni wachungaji ambao ni wa uongo na wa ukweli. Mataifa ni injili ambayo inaongozwa na aina mbili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya ukweli inaongozwa na wachungaji wa ukweli. Injili ya uongo inaongozwa na wachungaji wa uongo. Na hivi vita itakuwa ni ishara kwamba Yesu yuko karibu kuja. Na watoto wa Mungu hapa duniani kumejaa wainjilisti wengi wa uongo, na hapa duniani kumejaa wainjilisti wengi wa ukweli. Na hivi vikundi viwili kila siku vinapigana, ni nani anasema ukweli? Wainjilisti wa uongo wanawapiga vita wainjilisti wa ukweli. Kwa sababu gani? Wanataka walinde tamaa zao. Wainjilisti wa ukweli wanawapiga vita wainjilisti wa uongo. Kwa sababu gani? Ili wavute watu kutoka duniani walete kwa Mungu. Na hivi vita, mtoto wa Mungu, vimeweza kubeba watu wengi sana. Injili ya uongo imebeba vikundi vingi sana. Injili ya uongo imefanikiwa kudanganya Wakristo wengi hapa duniani. Na nimesema mtu yoyote anayekupotosha kimaandiko atakupeleka jehanamu. Lakini mtu yoyote anayejitahidi kupa ukweli atakupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 8:44, John chapter 8 verses 44 inasema Shetani ndiyo baba wa uongo, na anaposimama anataja mambo yake, kumaanisha injili ya uongo inaongozwa na Shetani ambaye hakuna siku atasimama mbele asemi ukweli, anasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. So Shetani hawezi kuja hapa mbele Rehema aanze kuwahubiria, mtamgundua. Shetani anatumia machungaji wa uongo. Shetani anatumia wainjilisti wa uongo ili ajenda yake ya uongo iweze kusambaza duniani, ili atoe watu kwa Mungu awalete duniani waende jehanamu. 2 Thessalonians chapter 2 verse 4. Wacha tuthibitisha kwamba shetani hutumia wanadamu kueneza ajenda yake ya uongo, na hao wanadamu ni wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, manabii wa uongo, walimu wa neno wa uongo. 2 Thessalonians chapter 2 verse 4 imetupa mwelekeo.
Thessalonians chapter 2 verse 4 inasema, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
So shetani anatumia watu kanisani kueneza injili yake. Bwana Yesu asifiwe. Now twende pande nyingine ya injili ya ukweli. Mungu naye pia anatumia wachungaji wa ukweli kueneza mambo ya Mungu. Jeremia chapter 3 verses 15. Yeremia 3:15 inasema ya kwamba nitawatumia wachungaji kutoka mbali ambao watawapa hekima na ufahamu. I will send you pastors from far to give you the truth about me. Jeremia 3:15.
Jeremia 3:15 inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu.
Asante. So hivi viti kati ya wachungaji wa ukweli na wachungaji wa uongo ndio vita Yesu alimaanisha kwamba kabla nirudi kutakuwa na vita pande mbili, injili ya uongo na injili ya ukweli. Na mtoto wa Mungu na kuhakikishia kwamba injili ya uongo itapeleka watu wengi jehanamu, wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa duniani nitakupa mfano mzuri wa tukio ambalo lilitokea. Sote tulishuhudia matokeo ya Shakahola. Shakahola ilikuwa na mfano mmoja mzuri Ya mchungaji wa uongo alipotosha washirika wake. Na pili, Yesu akasema kwamba kutakuwa na njaa, kutakuwa na ukame. Hapa Kenya kuna maeneo zaidi ya 5 ambao kumekauka. Mandera, Turkana, kuna Kajiado kumekauka. Mifugo, mimea kila siku inakauka, hakuna maji. Ukienda kule Kaloleni ndani kuna shida ya maji, shida ya njaa. So wakati Yesu aliposema kutakuwa na njaa na ukame, hakumaanisha ukame wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hakumaanisha ukame wa ardhi. Alimaanisha kabla mimi nirudi kutakuwa na ukame wa neno la Mungu. Watu watachukia neno la uzima na watapenda maneno yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimaanisha kutakuwa na ukame wa neno la Mungu. Na swali ni, ukame wa neno la Mungu ni nini? 2 Timothy chapter 4 verse 3 imeelezewa kwa undani ukame wa neno ni nini. 2 Timothy chapter 4 verse 3. Timotheo wa pili 4:3 imeelezewa.
Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Watakataa neno la ukweli la uzima na watataka mambo ambayo ni tamaa zao za mwili. Bwana Yesu asifiwe. So Mkristo yote asiyepalilia neno la Mungu katika maisha yake, huyo ndo Yesu alimaanisha kuwa siku za mwisho neno la Mungu katika maisha yetu litakauka. Watu watapenda mambo yao wenyewe. Watu watapenda mafundisho ya kuwafurahisha wao wenyewe. Hawatapenda neno la uzima. Hawatapenda neno la uzima la ukweli. Kwa sababu gani? Wakristo wengi hawapendi neno ambalo linawabana, linawafinyilia. Wanataka wawe na uhuru wa kufanya mambo ambayo yanawafurahisha. So watahisi ya kwamba neno la Mungu linawafinyilia katika maisha yao. Na ndio maana watu wengi tumeambiwa watachukia neno la uzima, neno la ukweli, la kuwachoma moyo, na watapenda mafundisho yao wenyewe. Mwishowe lile neno la Mungu ambalo lilikuwa ndani yako usipolipalilia villains litakauka. Na watu wengi sana kabla Yesu arudi watakuwa na ugumu wa kupalilia neno la uzima katika maisha yako. Na mbegu ya Mungu isipopaliliwa mwishowe itakauka. Na ndio maana Yesu alisema kutakuwa na njaa na ukame, ukame wa neno la Mungu. Acts chapter 2 verses 37. Kwa nini Wakristo wengi hawapendi kufata neno la ukweli? Kwa nini Wakristo wengi wanapenda kuhepa neno la uzima? Acts chapter 2 verses 37, tusomewe.
Acts chapter 2 verse 37 inasema, walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petero na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Waliposikia mafundisho ya Petero walichomwa moyo, wakauliza, je, tufanyeje? So mtoto wa Mungu, mafundisho ya Mungu siku zote huchoma moyo. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ni moto, ni upanga, ni mshale. So Wakristo wengi hawapendi kuchomwa moyo, hawapendi kudungwa moyo. Wanapenda mafundisho ya kuwafurahisha wao wenyewe. Wanapenda mafundisho ya kuwapapasa, mafundisho ya kuwapaka mafuta kwa mgongo. Lakini mafundisho sharp, mafundisho kama miba hawayapendi. Kwa sababu gani? Wanachukia kudungwa moyo. Na tumeambiwa siku za mwisho Wakristo watakusanyika kwa vikundi vikundi, wakitafuta wachungaji ambao watawafundisha mambo ambayo yatawafurahisha wao wenyewe. Kwa mfano, leo hii nije hapa mbele niwaambie kutoa fungu la 10 sio lazima. Alafu Reverend Jacinta aje hapa mbele aseme ni lazima, ni mafundisho gani nitayafuata?
Si lazima.
Basi niwaambie, kufanya ngono kabla ndoa si vibaya. Mdhomi awaambie kufanya ngono kabla ndoa ni vibaya, mtafata mafundisho yangu. Kwa sababu gani? Haya mafundisho ni masikio yenu yataka kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwaambia kuamka asubuhi saa 9 kuomba ni lazima, Pamela waambie kuamka asubuhi kuomba sio lazima, mtafata mafundisho ya Pamela. Kwa sababu gani? Ni mafundisho ambayo nataka kuyasikia. Lakini mafundisho ya kuwachoma moyo hayataki kusikia. Kwa sababu gani? Ni magumu. John chapter 6 verse 58 mpaka 60. Tusomewe sababu nyingine Wakristo wengi wanashindwa kupalilia neno la Mungu katika maisha yao, na mwishowe hilo neno linakauka. Wakristo wengi wameshindwa kuishi chini ya mbegu ya Mungu, mwishowe hiyo mbegu kwa sababu haipaliliwi inakauka. Yesu akasema kutakuwa na ukame. Hakumaanisha ukame wa mifugo wala mimea, ukame wa neno la Mungu litakauka. Kwa sababu gani? Tumeshindwa kulipalilia neno hilo katika maisha yetu. It will go dry. John 6:58 mpaka 60.
John 6:58 nasema, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. 59. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Maneno ya uzima wa milele. 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake walipoyasikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia?
Just imagine, wanafunzi wa Yesu walikuwa wakitembea na Yesu unyo kwa unyo, walisema, Yesu, mafundisho yako ni magumu, ni nani atayafata? Na hivyo hivyo karne hii kuna Wakristo wanasema hivyo hivyo, Yesu, mafundisho yako ni magumu, siwezi yafata. Na mtu yoyote asiyefata neno la Mungu, mwishowe Pamela, hiyo mbegu inakauka ndani yako. Na hivyo Yesu alimaanisha kabla nirudi, Wakristo wengi neno la Mungu ambalo ni mbegu katika maisha yao litakauka. Kwa sababu gani? Wengi wanasema neno hili ni gumu. Sema kabla nirudi kutakuwa na mtetemeko wa ardhi. Kuna wakati hapa Kampala watu walishuhudia mtetemeko wa ardhi. Pia mimi nikiwa Mtwapa, nikiwa Nairobi, nishawahi shuhudia mtetemeko wa ardhi. Ukienda Amerika kule uzunguni, mtetemeko wa ardhi ni kawaida. Lakini Yesu hakumaanisha kwamba kabla nikuje nchi itatetemeka. Lakini kila wakati nchi ikitetemeka, Wakristo wengi wanakimbilia kwa mtandao kusema kwamba Wakristo tubuni, nchi imetetemeka, Yesu yuarudi. Lakini mtoto wa Mungu, nchi ikitetemeka haihusiani kabisa na hichi kifungu. Na ndio maana Paul akasema mafundisho ni magumu, wasioyaelewa wanapotoshwa. So wakati Yesu alisema kabla nirudi kutakuwa na mtetemeko wa ardhi, alimaanisha nini? Nao alimaanisha kwamba mioyo yetu itatikiswa. Mioyo yetu itatikiswa. Our hearts will be shaken. 1 Corinthians chapter 3 verse 9 imeelezewa ardhi ni nini. Ardhi si mchanga, ardhi si udongo, ardhi si mimea. Ardhi ni moyo wa mwanadamu. 1 Corinthians chapter 3 verse 9. Yesu alisema kutakuwa na mtetemeko wa ardhi.
Inamaanisha mioyo yetu itatikiswa.
1 Corinthians 3:9 inasema, maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Ninyi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Luke chapter 8 verses 15. Luke chapter 8 verses 15. After 15 utapanda juu mpaka 11. Tujua kwamba hii ardhi ambayo Yesu aliitaja si ardhi ya nchi, ni ardhi mioyo yetu itatikiswa. Our hearts will be shaken like earthquake. Luke 8:15, alafu upande juu to 11.
Luka 8:15 inasema, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyoofu na wema wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika, kisha kuzaa matunda kwa uvumilivu, kwa kuvumilia taa ya mtungi, chini ya mtungi. 11 Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu.
Inasema moyo ni udongo. Alafu ukipanda verse 11 inasema neno la Mungu ni mbegu inayopandwa kwa udongo huo. So mtoto wa Mungu, wakati Yesu alisema kutakuwa na mtetemeko wa ardhi, alimaanisha kwamba mioyo yetu itatikiswa, mioyo yetu itaingiwa na hofu, mioyo yetu itapata dhiki, mioyo yetu itapata taabu, mioyo yetu itakuwa na mikosi. Kuna mambo fulani, Rehema, ambayo katika maisha yako yanatendeka, yanafanya moyo wako hauna amani, moyo wako uko na huzuni, hauna furaha, usiku na mchana uko na hofu. Na swali ni, hofu hizi ambazo hutetemesha mioyo yetu ni hofu kama gani? Kuna magonjwa. Ukipatana na magonjwa, moyo wako hauna amani, moyo wako uko na hofu. Ukipatana na msiba, moyo wako huwa unaingiwa na uoga, moyo wako unatetemeka. Ukiwa na shida ya pesa, haujui utakula nini, haujui utavaa nini, haujui kesho asubuhi utafanya nini. Moyo wako unaingiwa na hofu. Hiyo hofu ndio mtetemeko wa ardhi, na ardhi, mtoto wa Mungu, ni moyo wako. So mikosi yote, taabu zote za dunia ambazo zinafanya moyo wako usiwe na amani, huo ndio mtetemeko wa ardhi. Kwa sababu gani? Inamaanisha kuna mambo fulani hapa duniani yametendeka, yametetemesha mioyo yetu. Swali ni nani anasababisha mtetemeko wa mioyo yetu? Ni shetani ama ni Mungu? Ni nani anasababisha mtetemeko wa maisha yetu? Ni nani anasababisha mtetemeko wa mioyo yetu? Ni nani huleta maradhi kwa ajili ya kutetemesha moyo wako? Ni nani analeta mikosi? Ni nani anafanya usipate pesa? Ni nani anafanya uwe na huzuni mpaka moyo wako uwe na hofu? Ni shetani ama ni Mungu? Na kulingana na maandiko ya Biblia, Mungu ndiyo husababisha mioyo yetu kutikisa. Mungu ndiyo anamruhusu shetani akutikise kidogo. Mungu aliyemruhusu shetani amtikise Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. So swali ni, kwa nini Mungu anaruhusu tabu na dhiki za maisha zikutikise? Naye ni Mungu mzuri. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako, Christine. Ni Mungu peke yake. Sasa mpaka Mungu aruhusu shetani akuguse na magonjwa, ni Mungu aruhusu shetani akuguse na msiba, ni anti yako, ni bwanako, ni bibi yako, ni mtoto wako ataaga dunia. Shetani hasababishi mikosi katika maisha yetu. Ni Mungu Anaruhusu mikosi ije katika maisha yetu, na anamruhusu ibilisi shetani akuguse ili akutikise kidogo. Kwa sababu gani? Sababu mbili. Ya kwanza, ili umrudie Bwana, kwa sababu asipokutikisa utaendelea kulala usingizi ndani ya wokovu. Na Wakristo wengi wameokoka lakini wamejisahau, wanasinzia katika wokovu, wako flat 0%. So lazima Mungu alete jambo ambalo litakutikisa kidogo ili uamke, alafu mwishowe utamrudia Bwana. Sababu waganga hawatakusaidia, manabii watakutapeli. So lazima akutikishe, alete mikosi Pamela, alete taabu ili mwishowe umrudie Bwana. So mwenye kuleta mikosi katika maisha yetu ni Mungu, anamruhusu shetani akuguse ili ugusike, ushtuke, umrudie Bwana. Manake anajua asipokushtua huyu Bwana hautamrudia. Leo hii Rehema, ukila kama chapati 5 hivi na maharagwe ya pojo, alafu usiku kunanyesha fresh, maharagwe ya nazi ya pojo, maharagwe ya nazi ya tui, alafu kunanyesha vizuri, alafu umechoka, alafu ulale, kuna mvua, umechoka, kesho uko off, chapati 5 na pojo za nazi, utasinzia ung'orote, hata Pamela akuite kwa dirisha, Rehema, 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 hautaamka mpaka akushike akutikise, Rehema amka, ndio utaamka. Asa Mungu yuko hivyo hivyo. Kuna Wakristo wengi wamelalia masikio katika wokovu wao, so lazima Mungu awatikise na mikosi ili muamke umrudie Bwana. So Mungu ndiyo mwenye mikosi kupitia shetani. So wewe, kabla niseme hii point, sababu ya pili kwa nini Mungu anatikisa watu kupitia mikosi ni kwa ajili ya kupima imani yako. So kumaanisha kutikiswa kwa kwanza ni kwa wenye dhambi ili wamrudie Bwana. Mungu ataachilia mikosi left, right, center mpaka ile siku utatii. Mungu aliachilia mikosi kwa Farao. Mikosi ngapi? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.